Karibu, hapa ndo nyumbani na hapa si tunaishi wawili, nipo mimi na dada yangu. Nipo naye hapa, utamsikia muda si mrefu.
Dada, shikamoo.
Marahaba.
Nimekuleta hapa ndugu yangu, kilichosababisha mpaka nikulete hapa ni ile story yako unanihadisia. Hapa tumshirikishe dada niweze kusikia naye ataomba nini. Huyu bwana ni kijana ambaye nimemwokota huko kwenye mizunguko yangu huko. Nimemkuta kando ya barabara, nikaona sio vizuri kumwacha pale, afu magari si unajua mwendo kasi huko sasa hivi zimeingia. Kwenda kumsikiliza pale, matatizo alioniambia na shida zake. Nimeona kwa pale haistahili kukaa kwa muda ule, nikamwona nimlete nyumbani hapa ili tuweze kukaa naye kwa siku mbili tatu mpaka atakapojipata.
Sasa kaka, umetoka huko ulipotoka umeenda kumleta mtu hapa nyumbani kwetu. Manake nini? Mbona mimi nashindwa kukuelewa? Maisha yetu sisi kaka magumu. Alafu unaenda kumchukua huyo ulipomtoa unamleta hapa nyumbani kwetu. Unazidi kuongeza mizigo. Hivi kweli kaka? Haya, toka asubuhi mpaka saa hizi sijatia chochote mdomo wako mdomoni. Haya, umetoka huko umeniletea mzigo. Haya basi nipe ulichopata mimi nikapike ndani.
Hapa tuweze kukaa naye.
Kaka, mimi siwezi kumlaumu kwa sababu hata huko nilipokuwa naishi walikuwa wananipinga kwa kila ninachokifanya.
Nisikilize ndugu. Utakaa na mimi pamoja na dada yangu.
Nipe nafasi kaka. Yaani hata kama unaniweza kakaangu. Toka hapa naondoka, nikirudi naomba nisimkute kinyago wako. Si unanielewa?
Huyu bwana anaingia ndani.
Ndio nishasema hivyo kaka.
Twende ndani. Leta hichi kizigo chako. Wewe hapo ushafika ndugu yangu. Sawa, twende ndani nikuonyeshe sehemu ya kulala.
Lakini kaka, mimi niseme kuwa asante sana. Sina cha kukulipa, lakini Mwenyezi Mungu pekee ndo atakulipa.
Wewe una akili kweli wewe? Eh? Mpumbavu mkubwa wewe. Yaani unioni na maana kutoka kule mpaka huku hapo umefuata nini? Umalaya eh? Si ndio unaofanya? Ndio maana toka siku nikwambia kakangu sitaki mtu akae humu ndani. Mbona mnanipa kero eh?
Mimi sina nia mbaya labda useme nimekugusa makusudi, hapana. Mimi nilikuwa naenda uani. Ndio maana nikakugusa wewe. Usihisi vibaya, usihisi vibaya popote. Mimi sina tabia mbaya.
Kwa hiyo mbona kunipeleka jela mimi? Eh?
Sina nia mbaya, usinifikirie vibaya dadangu.
Na kwa nini sifile vibaya umetoka kuja kunifesi mimi moja kwa moja umenigusa mimi maana yake nini?
Sasa mimi sisioni, nitajuaje kama mbele kuna mtu wakati sioni?
Wapo watu wengi wanaigizaga vipofu kumbe wanaona. Uani wewe hajakuelekeza?
Kaniambia nikikaa pale pale ninyooshe tu.
Kwa sasa ukaona unyooshe kwangu mimi kwenye mwili wangu ndo uani, si ndio?
Basi naomba unielekeze njia ya uani wapi.
Nani kuelekeza uani? Kwa hapa upokuja kwenye mwili wangu hapa ndo uani, si ndio?
Samahani dada, sijategemea kama itakuwa hivi.
Sasa nakwambiaje? Hapa sikuelekezi hapo uani wala wapi. Huyo kakaangu huyo alokuwa naye bora kuliko mimi dada yake hata kunisikiliza ndo atakuja kupeleka wewe uani. Pumbavu wewe. Toka.
Wale walionidharau, kuna siku wataniheshimu. Sikupanga kuwa hivi, ni maisha tu. Kipofu mtamu.
Kaka. Mimi nashukuru umerudi salama.
Za hapa kwanza.
Ah, nzuri kaka.
Umeona leo nilivyokuja eh?
Ah, kaka nimeona leo kwema hakuna baya.
Yaani watu wanapongezeka na baraka zinaongezeka.
Kaka, umeanza hiyo.
Ipo hivyo. Kwanza yuko wapi ndugu yangu? Naona fimbo yake tu pale. Mwenyewe yuko wapi?
Yaani kaka, mimi hata sijui kama Vuchone yupo wapi.
Ameenda chooni ama?
Alafu kaka, unajua mimi kuna kitu leo kimenikaa hapa.
Kitu gani hicho ndugu yangu?
Kwa mimi siwezi nikaumia kakaangu wakati wewe upo. Kaka, kwanza leo huyo kipofu wako unaomwita kipofu, kitu alichonifanyia leo sijapata kuamini kaka katika macho yangu.
Kitu gani?
Yaani kaka, mimi leo nilikuwa nafua.
Katoka kwa kikili kikili kaja kanishikilia kiuno hivi kabisa ndini.
Kakushikilia kiuno?
Ndio.
Kwanza bana. Yeye mtu kipofu anakushikaje kiuno? Yaani atoke huko aje akushike kiuno hivi kweli?
Shida yake kaka, uniamini mimi dada yako. Kweli amini, yani leo amenishika mimi kiuno na hajatembea na fimbo kaka. Kipofu na kuongopea sio kipofu. Eti wewe kipofu si. Yaani angekuwa kama kweli kaka kipofu, asingekuja kunishika mimi kiuno. Amenionaje? Pale nilipoinama.
Sasa hapo unajua mimi ninachojiuliza, yule anatumia fimbo. Katoka pale, mimi nimemuelekeza chooni kweli, kama ukitoka na mlangoni, nyosha moja kwa moja mpaka chooni.
Kaka, iwezekani niko kama anyoshe moja kwa moja mpaka chooni. Na mimi sijakaa njia chooni. Kaja tu kanishika kiuno ngine. Huyo vipi?
Yaani hapo unaponiambia hivyo unakuwa kama unanichanganya, kwa sababu mimi nakumbuka nilivyokuja naye juzi, nilivyokuja naye nimemshika kule fimbo, nilikuwa nikiachia fimbo, yani hawezi kabisa, yani hivi mpaka nimfuate nimshike mkono. Nimekuja mpaka hapa, nimekuja naye mpaka hapa.
Kaka yule
Unajua una
sasa sikia nikwambie kitu kakaangu. Mimi nataka yule tumcheze mchezo mmoja.
mchezo gani?
Nitakwambia yani kama kweli kipofu. Kama kweli sio kipofu anataka kujua wewe upande wako wa pili tutajua.
Mchezo gani sasa?
Njoo nikwambie. Umeona? Sasa hapa ndo tutaka tuone kama kweli yeye kipofu au vipi.
Sawa, tufanye hivyo. Alafu ndo atajua upande wangu.
Sawa kaka, ngoja nikapike. Wewe. Wewe kipofu. Chukua dumu ukalie, namba hiyo na shida na ufanye haraka. Fanya haraka.
Ushachukua?
Unamuuliza nani? Jamani nani? Kaka! Kaka!
Unafanya nini? Kaa. Unafanya nini pale?
Eh?
Unafanya nini pale?